Mimi kwenye eneo la bandari ninaambia hawana Kiswahili wanachoweza. Mimi siongelei mkataba wala nini. Mimi naongelea umavi wa elimu zao. Kwa nini wewe ujiite umesoma alafu mtu wa nje ndio aje akufanyie hicho ulichosomea? Wewe unasomea nini kama sio mavi? Wewe ushinde kuendeleza biashara yako, aje mtu mwingine akakuendelezea biashara kwa kile kile unachoita elimu. Tumia elimu yako unayoita elimu wewe, unayoita shahada. Kwa sababu elimu ni kujua kufanya kwa ufanisi. Kama unasema bandari waliosoma para hawawezi, toka na kwenye urais, toka na waziri, toka na kwenye ubunge, vyote weka wawekezaji. Vyote weka wawekezaji. Tuelewe moja kwamba elimu yako ni mavi, jumlisha mavi. Maaskari wote weka wawekezaji, walimu wawekezaji, bunge wawekezaji, rais mwekezaji, jeshi wawekezaji. Amen. Yani kama unasema wataalamu wetu pale hawawezi kuendesha bandari, maana elimu yao zero, haiwezi, elimu yao haiwezi kuleta ufanisi kwenye bandari, kwa sababu mtaji, niwaambie wanaojiita wasomi wanaosomea mavi na wamejaza mavi kichwani, mtaji wa mtu sio fedha alizo nazo. Mtaji wa mtu ni akili aliyo nayo, ufahamu alio nao ndio mtaji wa mtu. Usitake vilivyotafutwa tayari, tafuta vya kwako. Akili zile mnazosema umesoma, una akili. Wale watu walitumia akili kuwa na uwezo ule wa kuwekeza. Tumia akili na wewe. Tumia akili uwekeze. Tumia akili uendeshe vizuri hiyo bandari. Hiyo bandari wala hata haiwezi kuingiza trilioni 26, 20 ngapi hizo wanazotaja. Inaweza ikaingiza matrilioni na matrilioni. Kwa sababu hapo zinataja trilioni 26, na huyo mwekezaji naye atakula kwenye kichwa chenu. Umesikia? Na mwekezaji huenda hapo pengine pigaga hesabu yeye mara mbili yake. Pengine trilioni 52. Kwa sababu na yeye lazima apate faida. Kwa nini hiyo faida yote ungekuwa unasoma kitu ambacho ni elimu kabisa? Kwa nini hiyo faida yote isingechukua nchi hii? Kwa nini isingechukua nchi? Unasema mtaji wa yeyote aliyefanikiwa kokote alitumia akili. Alitumia akili, hakwenda kuomba misaada kwa watu, alitumia akili kwenye rasilimali zilizopo, kwenye vitu vilivyopo, alivibadilisha kuwa fedha. Sisi wanaoitwa wasomi wamesomea mavi, wana mavi kichwani. Na narudia tena, kama wasimamizi wa bandari wa Tanzania hawawezi kusimamia bandari, elimu yao haiwezi kusimamia bandari, wanaletwa wawekezaji. Rais awe mwekezaji, wabunge wawe wawekezaji, mawaziri wawe wawekezaji, jeshi wawe wawekezaji. Kwa sababu kama sivyo, tunaamini jeshi wamesoma, Watanzania wamesoma, tungepeleka jeshi pale bandarini, tupeleke jeshi pale, tupeleke jeshi pale. Kama mnajua jeshi wamesoma na ni wazalendo, tupeleke jeshi. Zile trilioni 26 wanaweza kutukusanyia au DP World, na faida wanayoweza kupata. Vyote vibaki Tanzania, vyote vibaki Tanzania. Kama na jeshi yetu na wenyewe hawana akili, wenye akili DP World, na jeshi nalo tuondoe, tuweke wawekezaji.
Kama jeshi la polisi, majeshi yote hayana akili, hatuwezi tukayaweka pale, watakula, tuweke wawekezaji. Kama mawaziri wa bunge hawana akili za kuendesha na kusimamia pale, kwa sababu ilikuwa pale pale, tuweke tu mzalendo mmoja, tuweke tu mmoja pale, akae mmoja tu, mmoja pale, mmoja tu atasimamia kabisa, anasimamia kwenye kile kinachoingia, na anavuta na suruali, anavuta na shati, yeye anaangalia tu kwenye kile kinachoingia na kile kinachotoka. Tena kwa kodi robo hata nusu ya hii, sio hii kandamizi hii, kodi ndogo tu ambayo mizigo itaingia mingi. Kama ni kukopa, sio mnakopa mnajenga vyuo vya shule vya watu kutitia, ambayo shule zenyewe zinatengeneza akili ambayo haitafanya chochote, mtaleta DP World. Kopeni, nunueni hiyo maroboti na hiyo mitambo hiyo, isimame pale bandarini pale, iendeshe pale, alafu wekeni mzalendo kabisa kabisa, akae pale amerutura macho yote, anakunja na suruali, anakunja na shati, anaziangalia hela inayoingia. Mnasomea mavi na mna mavi kichwani. Na ninachosema narudia kwa mara nyingine, kama wale wanaosimamia pale hawana akili, wale wanaosimamia pale hawana akili, hawezi kutuletea faida hiyo. Wanasema kuna wakati mwingine wamekusanya trilioni moja pointi ngapi, matumizi bilioni 800, matumizi yani uendeshaji bilioni 800, faida kale tu bilioni mia ngapi hivi kidogo, faida kidogo, zote zimeishia kwenye uendeshaji. Kwa sababu msomi hasomei ufanisi. Msomi wa Tanzania na wa Afrika husomea upotoshaji, husomea uharibifu, husomea ukwamishaji, husomea roho mbaya, husomea ukatili, husomea makusudi mabaya, husomea uharibifu, husomea ukwamishaji kwa wapambanaji. Hicho ndio elimu ya Tanzania. Nami ushauri wangu kutoka madhabahu takatifu, madhabahu ya Mungu, nachosema kama bandarini pale wasomi hawawezi kuendeleza, hawana akili, basi ujue mpaka mawaziri wasimamizi wao hawana akili, mpaka wabunge wawakilishi mnaosema wawakilishi hawana akili, basi wote kwa wote tuweke wawekezaji. Jeshi letu hawana akili, tuweke wawekezaji. Tumeshindwa kuwasimamia raia wetu, tukasimamia raia wa kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kusimamia raia wetu, tukasimamia raia wa kigeni tupatie faida. Hiyo danganya toto hiyo. Danganya toto hiyo. Kwa sababu kushindwa kwa wale wasomi ni kushindwa kwa waziri mwenye sekta. Mwenye sekta husika. Manake pale ameshindwa yule waziri. Tuwatafute DP World. Tuwape wizara ya viwanda. Tuwape wizara ya uchukuzi. Tuwape wizara mambo ya ndani. Amen. Hapo tutasema kwa kweli tumeamua kuwekeza. Kwa kweli elimu yetu haiwezi kufanya kazi. Haiwezi kufanya kazi. Tuwekeze bunge wewe DP World. Rais iwe DP World. Au na wengine wowote kama wataenda kuchukua kokote. Watuletee maendeleo. Si elimu yetu haifanyi kazi. Elimu yetu haitufanyi tuwe wazalendo. Taifa lingine na watu wengine wanaweza kuja kuwa wazalendo kwa niaba yetu. Akukusanyie trilioni 26, yeye anaishije? Yeye analipwa nini?
Wewe unafanya kazi gani kubwa inayoingiza pesa nyingi zaidi mpaka ukampe mwingine? Ukampe kazi. Unajua watu wanaajiri wenye wanaweza kusema wanafanya kazi mpaka London kule Southampton kuna DP World ndio wanaoendesha na London Report ndio wanaoendesha. Wazungu wana biashara kubwa kuliko za bandari. Wana kazi zenye maslahi makubwa kuliko za bandari. Siku zote anayeajiri anaajiri wakati ana mradi wenye faida kubwa. Ana mradi wenye faida kubwa. Kwa hiyo huu mdogo huu anampa yote wanamuendeshea. Sisi kama macho yote tunasema tumetazamia pale, inaweza ikachangia asilimia 60 ya bajeti, na wenyewe wamekulapo. Kumbe tukisimama wenyewe itachangia asilimia 120 ya bajeti na zaidi ya asilimia 120 ya bajeti. Sisi ni kulala tu, nyumba inajengwa, barabara zinajengwa, hapo hujahesabia madini, hapo hujahesabia bandari zingine, hujahesabia mbuga za wanyama. Nchi tunaishi kama kunguni kwa sababu ya wasomi hawa. Wasomi hawa waliosomea makusudi maovu, waliosomea ukwamishaji, waliosomea uharibifu, waliosomea kusifia wengine. DP World wanafanya sehemu nyingi. Kwani nyinyi msifanye sehemu nyingi? Nyinyi mnasomea nini? Nyinyi mnasomea nini?